Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umewahi kuota ndoto kwa ajili ya mtu mwingine au watu wengine, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri na ndoto hiyo ikatokea kweli. Kuna watu wengi sana huota ndoto kwa ajili ya wengine na hushindwa kuelewa ni nini cha kufanya pindi anapoota ndoto hiyo. Na mara nyingi au mara nyingine ndoto hiyo inaweza ikawa sio nzuri. Yaani unaota ndoto sio nzuri, umeota kwa ajili ya mtu fulani, unamfahamu au haumfahamu, na unashindwa kuelewa nini cha kufanya. Na baadaye kama kitu kilikuwa kibaya, kweli kinakuja kutokea katika maisha ya yule mtu. Unabaki ukiwa na majuto. Nimekutana na watu wengi sana sana ambao wengine walikuwa wakilia, walionyeshwa kwa habari ya hatima za watu wao, wapendwa wao, familia zao, na mwisho wa siku wakashindwa kufanya chochote, na mwisho wa siku madhara yalivyotokea wakakumbuka zile ndoto. Sasa kuna mambo 10 ambayo unatakiwa uyafanye pindi unapokuwa umeota ndoto kwa ajili ya mtu mwingine. Sikiliza kwa makini, hii itakusaidia. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uweze kukifanya, lazima ujiulize, je, ndoto hii ilikuwa inamhusu nani? Je, unamfahamu au haumfahamu? Unaweza kumfikia au hauwezi kumfikia? Ndoto hiyo ilikuwa inamhusu mtu gani? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie ili ikusaidie. Lakini kitu cha pili, je, taarifa ya huo ujumbe iliishaje? Mwanzo wa ndoto unaweza ukawa una maana ndio, lakini pale ndoto inavyoisha kuna ujumbe mkubwa sana wa kuzingatia. Je, ndoto iliisha ikiwa nzuri au mbaya? Pengine ulimuona akiwa amekuja amependeza, imekuwaje imekuwaje, lakini mwisho ilikuwaje? Iliisha kwa uzuri au kwa ubaya? Hiyo ni point ya kunote ili kusaidie katika kuweza kufanyia kazi hiyo ndoto. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa uweze kukifanya, fanya maombi kulingana na ndoto uliyoiona. Usipotezee wala usipuuzie ujumbe wowote unaokuja kupitia wewe. Maombi unayoweza kufanya yanatakiwa yaiendane na ule ujumbe wa ile ndoto. Kwa mfano, kama umeona taarifa nzuri, umemwona mtu akifanikiwa, umemwona akishinda, umemwona akivuka hatua fulani, mshukuru Mungu kwa ajili yake, omba maombi ya ulinzi kwa ajili ya yule mtu ili ule ujumbe na kusudi la Mungu likatimie. Usiache kuomba. Na aina zingine za maombi ziko katika kile kitabu changu cha Fahamu Kuhusu Ndoto, utaweza kuzipata. Lakini kitu cha nne ambacho unatakiwa kuzingatia, sio kila ndoto unayopewa unatakiwa umwambie huyo mtu unayemuota. Kumbuka, kuna wakati utaota ndoto kwa ajili hata ya kiongozi wako ambaye huwezi kumfikia. Sasa kama ilikuwa ni nzuri au kama ilikuwa ni mbaya, unafanyaje? Sio kila ndoto unapewa ili mwambie. Kuna hatua Mungu anakuamini, anaanza kukupa siri za ufalme wake. Na inawezekana ukimwambia yule mtu kila kitu kitamkatisha tamaa, pengine akikuwa kizuri au kitamvunja moyo, au huwezi kujua anapitia nini kwa wakati huo. Kwa lazima umuulize Roho Mtakatifu kwanza akupe jibu kwamba je, naweza nikamwambia kitu hiki? Anza kuiombea kwanza kabla haujapelekea ndoto ile. Lakini kitu cha tano, kuna ndoto natakiwa umwambie yule mtu, kwa sababu anaweza akawa yuko katika hali ya maombi, ameugua vya kutosha, ameombea jambo fulani, labda ameombea kazi, ameombea mahusiano, ameombea ndoa yake. Kumbe Mungu alipomhabarisha hakuweza kuelewa. Sasa Mungu anaachilia ndoto kwa mtu mwingine ili athibitishe ule ujumbe. Sasa wewe umepewa ule ujumbe. Utakapomwambia yule mtu atapata nguvu, atapata ujasiri na atapata imani ya kuendelea kusonga mbele katika anachokiendea. Au kama kilikuwa sio kizuri ataacha. Nimekutana na watu wengi sana ambao nakumbuka kuna dada ambaye niliwahi kuota ndoto hii kwa ajili yake. Haikuwa ndoto nzuri, lakini ilikuwa inahusiana na habari za mahusiano. Na baada ya muda, baada ya kuiombea ile ndoto, nikaamua nimwambie. Na kweli nilivyomwambia ilikuja kuwa kitu cha kumsaidia sana, kwa sababu alikuwa sehemu ambayo anatakiwa kutoka pale. So kuna kitu kibaya kingeenda kutokea katika yale mahusiano. Hayakuwa sahihi. Yalikuwa yamemuumiza na kumrudisha nyuma katika huduma yake. Lakini alikuwa anashindwa kusonga mbele kwa sababu anahisi kwamba huyu mtu mbona ni wa Mungu. Kumbe hakukuwa na kusudi la Mungu.
Na vile nilivyomaliza kumwambia, alipata ujasiri, akamshukuru Mungu, akasema namshukuru Mungu kwa sababu amethibitisha hili kupitia wewe. Hilo ni jambo la tano ambalo unaweza ukafanya pindi unapoota ndoto kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini kuna mambo mengine tano ya muhimu zaidi unatakiwa uyafanye. Mambo haya utayapata kupitia kitabu changu cha Fahamu Kuhusu Ndoto. Mungu akubariki sana. Jina langu Johanitha.